Leo hii tuko hapa katika halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga kwa ajili ya kutoa msaada wa vifaa vya ujenzi vyenye thamani ya milioni 50 kwa ajili ya kuendeleza miradi mbalimbali katika wilaya hii. Tunaamini kwamba kuna majengo ambayo inabidi yaongezwe yakiwemo madarasa, maboma ya wanafunzi, pia na zahanati mbalimbali katika wilaya hii. Sisi kama benki ya Tanzania Commercial Bank ni benki ya serikali, tunatambua changamoto ambazo jamii inazipitia, na sisi kama benki katika kila faida ambayo tunapata ni utamaduni wetu ambao tunatoa asilimia kidogo tunairudisha kwa jamii kwa biashara ambayo wametupa kwa mwaka huo husika. Na pia natumaini hapa niko na mwenyekiti kwamba msaada huu utafika sehemu ambayo imelengwa, na pia nitoe rai kwa hao watakaoenda kunufaika kwa msaada huu, basi waitumie vizuri ili iweze kunufaisha kizazi pamoja na kizazi. Na mwisho pia naomba nitoe rai kwa wadau wengine mbalimbali katika halmashauri hii, na wenyewe pia wajitokeze ili waweze kutatua changamoto hizi.
Sisi Tanzania Commercial Bank tawi la Sumbawanga leo tumetimiza ahadi yetu. Mlituomba tuweze kuwasaidia simenti pamoja na mabati kwa ajili ya kuendelea kukarabati na kukamilisha ujenzi wa madarasa pamoja na vituo vya afya. Hivyo maombi yenu tuliyapokea tukayafanyia kazi na leo tunakuja kukabidhi hiyo ahadi yetu. Kwa hiyo tunashukuru sana, ni shukuru management Tanzania Commercial Bank kwa kuweza kutekeleza, maanake sisi wa Sumbawanga tunajivunia kwa sababu tumeweza kupata hii support. Lakini pia sisi Tanzania Commercial Bank tumekuwa tukifanya jitihada za kuhakikisha kwamba tunarudisha sehemu ya faida kwa jamii. Sumbawanga DC mmekuwa wadau wakubwa sana, maanake mmekuwa mkitupa biashara, tumekuwa tukifanya biashara pamoja. Kwa hiyo kila mwaka tumekuwa tukijitahidi kuhakikisha kwamba ile sehemu ya faida tunarudisha katika jamii ya Sumbawanga DC. Hivyo tunawaahidi tutaendelea kufanya hivyo, tutaendelea kuwa wadau muhimu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaunga mkono juhudi za serikali kuhakikisha kwamba vijana wetu wanapata mazingira bora ya kusomea, lakini pia kuhakikisha vituo vyetu vya afya vinakuwa katika mazingira bora. Kwa hiyo tutaendelea kufanya hivyo. Zaidi ya yote, sisi TCB Bank tuna huduma mbalimbali za kifedha. Sisi tunatoa huduma za kifedha. Karibuni sana Sumbawanga, tawi la Sumbawanga. Tunatoa huduma mbalimbali, mikopo, akaunti mbalimbali. Na uzuri wake Sumbawanga DC mmekuwa na akaunti tawi letu la Sumbawanga. Kwa hiyo mnavyofanya malipo mbalimbali mhakikisha kwamba mnatumia akaunti yenu ya TCB.
Watu wetu wa Sumbawanga wanajitolea sana. Kwa hiyo kila mwaka wanajenga. Mwaka huu wakijenga zahanati, mwaka kesho wanaongeza madarasa, mwaka kesho kutwa wanaongeza vituo vya afya. Kwa hiyo maboma ni kila mwaka yanaongezeka. Kwa hiki ambacho wametusaidia wenzetu wa TCB, nao ni msaada ambao umefanya pakubwa. Ukiacha bajeti zetu za ndani, bado tunaendelea kuomba, maana kushukuru ni kuomba tena.
Kuja kutushika mkono kwa mifuko hii ya sementi mnayoiona pamoja na mabati. Mimi ninachoweza kusema ni shukrani kubwa sana kwao. Tuna uhitaji mkubwa sana. Tuna maboma hapa yasiyopungua 210 kwenye sekta ya elimu, sekondari na shule za msingi. Ni maboma ambayo yameanzishwa kwa nguvu za wananchi, yako kwenye hatua mbalimbali, yako yaliyoko kwenye linta na mengine walishaweka kabisa zile kuta za juu. Kwa hiyo wamekwama kutokana na, kama mnavyojua, sementi na mabati ni gharama kwa wananchi. Lakini kule wenzetu wanajitolea nguvu, wanafyatua tofali, wanafanya nini. Kwa kuwa ni nguvu, unajikuta wananchi wameweza kufanya mambo makubwa. Lakini pia tuna maboma 21 ya zahanati katika maeneo yetu haya ya halmashauri ya Sumbawanga. Kwa hiyo utaona kuna uhitaji mkubwa. Niwashukuru sana, niendelee kuwashukuru sana, lakini msisite. Na mimi niwaambie, hii mifuko tutaitumia kwa kadiri ya malengo yaliyokusudiwa.
Sawa sawa.
Tuliwaandikia kwenye barua yetu tunataka kufanya nini, na sisi tunatamani basi mwisho wa siku tutakapotumia mje muone.
Sawa sawa.
Mtembee kwenye maeneo yetu hayo, tutawatembeza, tuwaonyeshe mifuko ilikuja hapa, bati lilikuja pale, ili na siku nyingine basi muendelee kupata hamu ya kuendelea kutusaidia.
Sawa sawa. Asante.
Na mimi ninawaamini mko vizuri, lakini kubwa zaidi na mimi niwaombe kwamba hapa ni makao makuu ya halmashauri.
Kama mnavyoona wananchi ni wengi, lakini kuna pirika pirika nyingi, shughuli za kiuchumi ni nyingi. Kwa hiyo mkituletea hapa tawi, kama hamna jengo tunaweza tukawazima hata haya majengo, tumehama humo. Sasa hivi tuko kwenye jengo hili zuri. Kwa hata hilo lililobaki zuri tunaweza tukawapatia ili at least msogeze hizi huduma kwa wananchi. Hawa wafanyakazi wote hawa wanatamani siku moja, na mimi ninawavutia sana, natamani wote wawe TCB. Wawekeze huku kwa sababu kuna urahisi wa mikopo, kuna urahisi wa kupata, hakuna urasimu. Mimi mwenyewe ni mdau wenu mzuri, kwa hiyo ninajua. Kwa hiyo hiki ninachokisema, na mimi kama mwenyekiti wa halmashauri na viongozi wenzangu wote tutakuwa mawakala wazuri wa kutangaza kazi nzuri mnazozifanya. Tunawashukuru sana.